Kocha mkuu wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi azidi kumpa mbinu mshambuliaji wake Prince Dube. Kwa mjibu wa Dube, anasema kwamba Dube ambaye amejiunga na Yanga dirisha kubwa la usajili msimu huu baada ya kuvunja mkataba wake ndani ya Azam FC, mpaka sasa amefunga mabao 4 katika mechi 7 alizocheza, zikiwemo 3 za kimashindano dhidi ya Simba, Azam na Vital'O na 4 za kirafiki dhidi ya FC Augsburg, nyingine TS Galaxy, Kaizer Chiefs na Red Arrows. Kocha Gamondi alisema anafurahi kuona mshambuliaji wake huyo akianza vizuri na kuendelea kufunga japo ana changamoto kidogo za kuzifanyia kazi zaidi. Gamondi anasema kwamba tayari amezungumza na Dube vitu vya kufanyia kazi haraka kwa ajili ya kuimarisha kiwango chake zaidi ya kuwa mwamba wa mabao ndani ya Yanga, kwani ana sifa zote za kufanya hivyo. Gamondi anasema nimemwambia azingatie mambo mawili. La kwanza, kucheza zaidi ndani ya box la mpinzani. Jambo la pili, atulize pressure, asiwe na haraka katika kuzitumia nafasi ambazo timu zinatengeneza. Akifanya hivyo ataweza kuongeza idadi ya mabao kwa kuwa timu ina uwezo wa kutengeneza nafasi nyingi, lakini muda mwingi anashindwa kuzitumia kwa sababu anakosekana katika eneo sahihi ambalo ni la boksi. Gamondi anasema na kuongeza, Dube ni mshambuliaji bora mwenye akili nyingi, nguvu na kasi, lakini zaidi uwezo wa kulenga goli la mpinzani ambavyo si rahisi kwa washambuliaji kupata vyote hivyo. Washambuliaji wa wengine huwa wana sifa moja na mbili kwa kiwango kidogo tu, alichosema hayo Miguel Gamondi. Kutokana na hilo, Gamondi ni kama anamtengeneza Dube kuwa mshambuliaji wake kinara ndani ya kikosi cha kwanza cha Yanga, kwani mpaka sasa ameshaanzisha katika mechi zote tatu za kimashindano walizocheza msimu huu, akiwaacha nje Kennedy Musonda, Jean Baleke na Clement Mzize ambao wanacheza eneo moja la ushambuliaji. Ukweli ni kwamba wachezaji wote wana vionjo tofauti na mwalimu Miguel Gamondi na anafanya hivyo kwani mshambuliaji wao wana mchango mkubwa sana kwa klabu ya Yanga, lakini kwa sasa mwalimu huyo anaweza kumpa nguvu zaidi Prince Dube ili kumwandaa kwa michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Hivi ndivyo ambavyo kocha wa Yanga ambavyo ameweza kutaja vigezo ambavyo vimemfanya aweze kumwandaa vizuri Prince Dube kwa kumtajia mambo ambayo nitakuwa yafanye, kwamba jambo la kwanza ni awe anakaa anacheza zaidi ndani kwenye box la.